Sisi Mtwara na Lindi tuna changamoto ya umeme, na tulikwambia siku ile kwamba suluhisho kubwa ni hii ya kuiunga Mtwara na Lindi kwenye gridi ya taifa. Lakini suluhisho lingine ni mradi wetu wa megawati 300 ule wa Naumbu ambao umeelezea vizuri kwenye kitabu chako kwamba majadiliano yanaendelea kwa sababu mradi ule mnashirikiana na JICA na kwamba fidia imetolewa na sasa hivi mnaendelea na hatua zinazofuata. Tunaomba sana huo mradi utekelezwe kwa sababu utakuwa mwarobaini wa mikoa ya Mtwara na Lindi. Lakini nikukumbushe Mheshimiwa Waziri, vile vile suluhisho lingine, laini yetu ya kutoka Mtwara Nanyamba Tandahimba hadi Newala ina changamoto kubwa, na wizara mliamua kuanza mradi wa kutoa nguzo za zamani mkaweka mweke nguzo za zege. Ule mradi umesimama. Mheshimiwa Waziri, tunaomba ule mradi uendelee ili kuhakikisha kwamba Nanyamba, Tandahimba na Newala tunakuwa na laini imara na ambaye miundombinu yake haileti usumbufu wa mara kwa mara. Nikukuhakikishie Mheshimiwa Waziri, ukilikamilisha hili la kuiunga Mtwara na Lindi kwenye gridi ya taifa, utakuwa umeandika historia kubwa, na tutakuandika kwenye historia ya mikoa ya Mtwara na Lindi kwamba mradi mkubwa ambao ulikuwa unasuasua, ndugu Ndejembi na Salome Makamba wakati wameshikilia ile wizara wamekamilisha mradi huu. Tunaomba utumie nguvu zako zote, uwezo wako wote na umahiri wako wote ukamilishe mradi huu, na uwezo huu nyinyi tunawaamini mnao. Hoja yangu ya pili kama nilivyosema ni shirika letu la TPDC chini ya mkurugenzi Musa Makame na wasaidizi wake ni miongoni mwa mashirika yanayofanya vizuri sana kwenye nchi yetu, na ni miongoni mwa mashirika ambayo yametuthibitisha kwamba wapo Watanzania wazalendo ambao tunaweza tukawapa miradi mikubwa wakaisimamia kwa ufanisi mkubwa. Wanasimamia vizuri sekta ya nishati na miradi yote iliyopo kwenye shirika hili inasimamiwa vizuri. Tuwape nguvu kwa kuongezea fedha ili wakamilishe yale maono yao. Mimi kwa sababu ya kazi zao nzuri ambazo wanazifanya hapa, ninawashauri mambo mawili tu, kama alivyosema msemaji aliyopita kuhusu mradi wa usambazaji wa gesi majumbani. Hebu ongezeni kasi. Wale wateja ambao wamepewa sasa hivi ni wachache sana, na hata bajeti iliyopita nilisema si vibaya mkajenga laini kutoka Mtwara Nanyamba Tandahimba hadi Newala mpaka Masasi, ili na wale waliopo ndani ya mkoa wa Mtwara wakanufaika na mradi huu wa usambazaji wa umeme majumbani. Lakini swala la pili ni kwamba wawekezaji wanapotaka kupewa umeme, huduma ya gesi asilia, basi wahudumiwe haraka sana. Kuna makampuni sasa hivi yamekuja Mtwara, kuna mwekezaji wa kiwanda cha mbolea apewe mapema ili aweze kutumia nishati hii. Lakini sisi Mtwara tuna kongani ya viwanda vya korosho pale Maranje, na kutoka Maranje hadi ulipo Mkuza bomba la gesi asilia ni kama kilomita 30 tu. Hebu tupeleke pale hiyo gesi asilia ili wawekezaji ambao wanakuja pale Maranje wakutane na huduma kama hiyo. Mnapokaribia kwenda mwishoni mwa kuhitimisha mradi huu uanze kutumika, hebu twende kwenye kazi ya kuiandaa jamii. Kule nyuma tulikuwa na kamati mbili ambazo zilianzishwa wakati mradi unaanza, ule wa utoaji wa ardhi na ule wa uhamasishaji wa jamii. Twendeni tukaielimishe jamii, LNG ni nini, manufaa yake ni nini, ni wakati gani wananchi watanufaika na mradi huu, tuka control expectation za watu. Mtwara iliharibika ile wakati ilitokea yale yaliyotokea kwa sababu tulipeleka matumaini ambayo serikali tusingeweza kuyafikia. Unaambia Mtwara itakuwa ni Singapore, itakuwa ni wapi, itakuwa ni wapi. Hebu twendeni tukawaambie vizuri wananchi wa Kusini LNG ni hatua gani wao watanufaika.